Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Natumaini uko poa kabisa. Unaendelea kupiga ama kufanya harakati zako kwa uzuri kabisa. Nimeona taarifa kubwa ya kimichezo na burudani kupitia kwenye ukurasa wa meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Young Africans Ali Shabani Kamwe. Kuna ujumbe ambao umeuandika, lakini bila shaka haya maneno yanawahusu wekundu wa Msimbazi Simba, usajili ambao umeufanya. Ali Kamwe ameandika klabu bora barani Afrika inaundwa na wachezaji wakubwa wenye ubora mkubwa, sio kuokota okota waliofeli majaribio mpaka timu za vijana huko Ulaya. Alhamis tena mabingwa nchi tutakuwa Azam Complex. Safari hii, safari ya kuelekea kileleni ndio imekwisha, imekwiva sasa. Hakikisha mwananchi unafika bila kukosa Azam Complex. Haya maneno bana, ukiyatazama kwa ndani zaidi, Simba amefanya usajili. Elie Mpanzu ametua kwenye kikosi cha Simba akiwa amesaini kandarasi ya miaka 2, lakini huyu Elie Mpanzu alikuwa ameenda kufanya majaribio kule nchini Ubelgiji, KRC Genk kule alienda kufanya majaribio huko. Ukitazama maneno hapa ameandika sio kuokota okota wachezaji waliofeli majaribio mpaka timu za vijana. Kwa hiyo hili dongo bana linawahusu wekundu wa Msimbazi Simba. Nimeona comment zimekuwa nyingi sana kwa haya maneno ambayo ameyazungumza meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe ameandika. Wacha nikusomee baadhi ya comment za wadau mbalimbali wa soka ambazo wamezicomment hapa. Wanasema klabu inayosema haiokoti wachezaji akina Baleke, Chama, Mkude imemfukuza Skudu na Okra. Da, acha nicheke kwanza. Na ina madeni kibao FIFA. Ameandika hivyo, anasema yeye kafeli Genk, timu ya Ubelgiji. Hapo kwenu kuna watu wamefeli SZH, kuna waliofeli Senguda na mbaya zaidi kuna waliofeli Simba. Kwa kweli mpo vibaya mno. Huyo anasema kama mlivyookota Okra, Chama, Mkude, Baleke, kama wangekuwa na ubora hao wote wasingeachwa na Simba mnyama. Huyo anasema ubaya ubwela, msimu huu tutawapiga kipididi. Ameandika hivyo. Anasema madhara ya kuangalia clip za Elie Mpanzu ndo hayo yameshaanza kuwakuta. Wewe anasema semaji unateswa sana na Simba. Tukiacha utani utalia sana. Anasema tulitegemea hili yani lipite hivi hivi au silalamike. Tulitegemea hili yani, tulitegemea tu hili lipite usilalamike. Hatari kweli kweli. Anasema ila Ali Kamwe, siku hizi posti zako kama vile hujaenda shule, unaongea ongea tu. Wanasema Mkude, Chama, Baleke vipi? Wametokea timu gani ndugu semaji? Wewe anasema ni sajili ya malalamiko. Unasema kama alivyofeli Stephane Aziz Ki ndivyo Elie Mpanzu amefeli hivyo hivyo. Wewe anasema sikupingi Ali Kamwe. Tutaenda kufyeka kichaka kingine. Wewe anasema semeni tu ukweli kama mmechoka. Wewe anasema ubaya ubwela kilele kipi? Mtani nanyi mtarudi nyuma tena. Wewe anasema imeuma sana. Tunaijua hiyo imewauma sana. Ule anasema Ali Kamwe baki kwenye mstari, fanya kazi yako kwa weledi tu, maana hao makolo achana nao, watakutoa kwenye reli. Huyu anasema Ali unateseka sana. Huyu anasema semaji Ali Kamwe, usisahau kuwakumbusha kuwa atakayecheka mwisho ndio atakayecheka sana. Atakayecheka mwisho ndio atakayecheka sana. Huyu anasema hii ya Mpanzu imekuingia sana semaji. Huyu anasema na Alhamis ni mwendo wa goli moja kama kawaida. Anasema wasemaji wa Yanga wote wamefeli. Anasema huwezi kuzungumzia timu yako bila kumtaja mnyama. Kwa kweli nyuma mwiko. Wanasema timu letu limekuwa la ovyo sana. Aise, tunalipa viingilio lakini hatuenjoy. Wale wenzetu Simba wapo serious sana. Sisi mwaka huu kazi tunayo. Wanasema bado hujasema. Wanasema lalamika mwanangu, wewe lalamika hadi wakuone. Wanasema hivi Alhamisi Yanga inacheza na nani? Wanasema hatuachi kuzika kwa sababu ya vilio vya waombolezaji, ubaya ubwela mwaka huu.
Wanasema unatumia nguvu nyingi sana, yani semaji. Wanasema bora aliyefeli Ulaya tumemuokota kuliko nyie mnaookota waliofeli hapa hapa Bongo. Wanasema msimu huu mmekosa mvuto. Jana nilikutana na shabiki wenu anasema kuwa hata nafasi ya pili hamwezi kuishika. Wanasema mtawakataa wazee wenu tu. Ni swala la muda. Wanasema ukiona mtu kutwa kuzungumzia mambo ya jirani yake kuliko yake, ujue anakupasa vilivyo. Wanasema ila TFF wanatukosea, wangetupa hata mechi 6 hivi ili tukae pale kileleni. Jumla ukitazama msimamo hauna hata mvuto, haupendezi. Huyu anasema ha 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 ha, jinsi tunavyowapiga spana kila mahala wanaweweseka. Baleke alifeli kwetu tukamtema, kwenu mmeona anafaa. Chama tumemtema sisi wakubwa, nyie mkaona anafaa, nyie sio level zetu. Nyie gongowazi nawaambia mwaka huu tuko bampa tu bampa, mlipo tupo, iwe kwa hela au kwa fujo, ubingwa tunaotaka. Yani kiufupi mpaka sasa tushawapiga 3-0 na bado Simba ni dude, na ndoto ya kila mchezaji mkubwa Afrika lazima aje acheze Simba kwanza ndo aje amalizie kwenu veterani. Kama unabisha hakikisha umekula ukashiba. Sisi hao ndo Simba Sports Club. Wanasema unajitekenya mtani. Wanasema unatumia nguvu kubwa sana kijana. Wanasema kwa hiyo Baleke, Chama, Skudu, Okra, Dube, Andabwile wametoka La Masia au sio? Wanasema mimi ninachojua ni Yanga wanatengeneza bomu la nyuklia tarehe 19 ni mtego mwaka jana. Hivyo hivyo wenyewe wasemaji Ali Shabani Kamwe aliwaambia baada ya kuuliza mnara wa 5G ausome, akawaambia utasoma siku tukikutana na wao. Kwa kweli wakaja spidi ya ngili mkia juu wakala pale tano. Sasa wanataka tena wanataka zile tano ziwarudie. Wanasema kila mlango wenu wafahamu utalalamika msimu huu. Amesema semaji la mnyama bro, sio mimi. Wanasema ni mwendo wa kufosi hicho hicho kimoko mpaka kileleni. Na kadiri unavyoongea unavyosogea kileleni spidi na raha zinazidi kuongezeka. Wanasema makasiriko ya nini jamani? Wanasema wanasimba tumeusevu huu ujumbe. Tumeuchukua na tumeusevu. Wanasema kama Kevin John kaenda Genk kafaulu, alafu yeye kafeli, hamna mchezaji pale. Wanasema tarehe 19 sio mbali. Mwembe wetu wa Juan. Huyu anasema Pacome alifaulu Ulaya,